Tukielekea huko mkoani Kagera, vikosi vya ulinzi na usalama mkoani Kagera vyafanya mazoezi ya utayari ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa mazoezi yao ya kila siku, huku wananchi wakiaswa kufata sheria na kanuni za nchi ili kuhakikisha amani na usalama vinakuwepo katika maeneo yao. Thuwaiba Mohamed ana taarifa zaidi.
Hii ndio hali halisi ya vikosi hivi vya ulinzi na usalama wakati wakifanya mazoezi yake, ambapo mazoezi hayo yameanza katika ofisi za mkuu wa mkoa Kagera na kuzunguka mitaa mbalimbali ya manispaa ya Bukoba na kuhitimishwa katika viwanja vya Gymkhana vilivyopo katika fukwe ya Ziwa Victoria. Akiongea mara baada ya mazoezi hayo, kamanda wa polisi mkoani Kagera RPC Agostino Olomi amesema kuwa mazoezi hayo ni ya kawaida kwa vikosi vyote vya ulinzi na usalama katika mkoa huu ambavyo wamekuwa wakifanya kila siku.
Kwa tukifanya mazoezi ya kila mara kwa siku za Jumamosi, vikosi vyote na huwa tunaalika wananchi wa kawaida kushirikiana na sisi. Sasa tofauti ya siku nyingine na leo, wananchi wetu walituambia na mambo mengi, tukaamua kuifanya sisi wenyewe walinzi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kama ulivyoona, tulikuwa na jeshi la wananchi, polisi, idara ya uhamiaji, magereza na jeshi la akiba. Sote tumeungana pamoja kufanya mazoezi ya pamoja ambayo ni ya kawaida. Vile vile yanaashiria kwamba tuko pamoja hata kwa lolote litakalotokea, hata kwa kesho na kesho kutwa.
Kuhusiana na suala la vuguvugu la maandamano yanayopangwa kufanyika Aprili 26 mwaka huu linalozagaa mitandaoni, Kamanda Olomi amesema.
Kuadhimisha hii sherehe za Muungano kesho tarehe 26 ya mwezi wa 4 kwa kufanya maandamano ambayo yako kinyume na sheria. Utaratibu wa kufanya maandamano kwa nchi hii unaeleweka. Kwa hiyo kwenda kinyume na ule utaratibu wa kufanya maandamano ni kwenda kinyume na sheria. Sasa jeshi la polisi, kwa kufahamu kwamba ndio msimamizi mkubwa wa sheria za nchi hii, hatuwezi kuruhusu kitu kama hicho. Hatuwezi kuona watu wanapanga kabisa kuvunja sheria na tukawaacha waje wafanye hivyo. Tutawashughulikia kabla hawajafanya hivyo, na wale watakaojaribu tutawashughulikia tena kwa nguvu zote.
Hata hivyo, Kamanda Olomi amevithibitisha vyombo vya habari kuwa hajapata taarifa wala barua ya kuomba kibali cha maandamano yoyote katika mkoa wake wa Kagera na kuwataka wananchi kuendelea na shughuli zao za kila siku na kusitisha kuwa hali ya usalama katika mkoa wa Kagera ni shwari. Thuwaiba Mohamed, Zenj TV.